Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashraf wa imam al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Awalan, fa inna asdaqa al-hadith kitabullahi jalla wa ala, wa ghayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha almuslimuna ibadallah, awali yote baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalik kumsalia na kumsalimu bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka leo hii tunazungumzia miongoni mwa alkawarith walmasaib allati tusibu ba'd unas. Leo hii tutakuja kuzungumzia baadhi almakarith walkawarith walmasaib, baadhi ya misiba ambayo inaokumba baadhi ya watu, wa khasatan tulab lililmi shar'i, na hasa hasa misiba hii huwa inawakumba wale ambao ni wenye kutafuta ilmu ya kisheria. Si wote, lakini kuna baadhi ya maikhwa huwa wanatumbukia katika misiba hii kwa kuwa tayari wao wameshataallaq na masala ya ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala amewatunuku neema ya kule kusoma ilmu ya kumtambua Allah tabaraka wa ta'ala, na pia kadhalika Allahu jalla wa ala amewatunuku neema ya kusoma hadith na sharia na namna ambavyo alivyotufunza bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa kuna baadhi ya maikhwa ambao tayari wameshatunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala neema ya kusoma, lakini unaambiwa hunaka baadhi alkawarith walmasaib tusibuhum tamaman, kuna baadhi ya misiba huwa inawakuta moja kwa moja na inawakumba kweli kweli. Sasa msiba huu ni msiba ambao tayari ameshazungumza al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri al-Ma'ruf, amekuja kuzungumza kwamba inna likulli shay'in ghawailu wa ghawailu al-ilm ath-thalath. Anasema kwamba inna likulli shay'in ghawailu, ay inna likulli shay'in al-masaib wal-kawarith, kwamba kila kitu kina misiba yake. Yule ambaye mwenye kufanya biashara msiba wake huwa ni kupata hasara. Akaja kusema ghailatul ula, msiba wa kwanza ambao huwa unawakumba wale ambao waliotaallaq na ilmu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala ni alkadhib, maana yake ya kwamba ni uongo. Na jambo hili mara nyingi sana inakuwa kwa wale ambao ni tulabu lililm, wale ambao ni watafutaji wa ilmu. Akipatikana mwanafunzi akawa ni talib lililmi shar'i, lakini akawa ni kadhabu, unaambiwa ni msiba ambao ni mkubwa kweli kweli kwa talibu ilm. Wa ghailatul ula, maana yake ya kwamba ghailatul ula, msiba wa kwanza ambao unamkumba mtu ambaye ni talibul ilm ni alkadhib, mtafutaji wa ilmu kuwa ni mtu ambaye ni muongo. Ni kitu ambacho hakitakikani kabisa, na kitu ambacho kinachokusudiwa kwamba katika uongo ni pale ambapo mwanafunzi atakapokuwa ni talibul ilm kisha akapata fursa ya kuzungumza mbele za watu, alafu akazungumza, baada ya kuzungumza akakutana akasokwa na maswali namna hii, alafu sasa akaanza sasa kana kwamba anaanza kutoa fatwa, anajibabatua, anajitutumua kutoa fatwa kiasi kwamba anaulizwa swali, swali kwake linakuwa ni ngumu kweli kweli, kisha anaanza kusema urongo na uongo, anaanza kuongopea. Anasema katika masala haya bila shaka ameshatoa fatwa Sheikh fulani, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Fauzan, si Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani au Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i, walam yaftah. Wallahi unakuta tayari mambo na masala haya wallahi hajatoa fatwa aina yoyote, sheikh wa aina yoyote, imradi tu anataka aonekane utalibu ilmu huyu, aonekane kwamba tayari yeye haza funun, manake ya kwamba amehifadhi fani tofauti tofauti, manake ya kwamba ni dhul ilm au ni dhu ilm, manake ya kwamba ana ilmu kweli kweli, ajikweze mbele za watu aonekane ya kwamba yeye ni mwamba kweli kweli katika masala ya ilmu. Sasa mtu kama huyu ni talibul ilm, alafu akawa ni kadhabun, akawa ni muongo. Wanasema wanachuoni, yaslubu Allahu tabaraka wa taala alilm min qalbi kadhab. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaikwamua na kuitoa ilmu kwa mtu ambaye ni muongo, anaitohoa na kuibabatua kutoka katika moyo wake. Anakuwa ni talibul ilm, lakini kwa kuwa yeye bado ni muongo, anasoma, lakini ipo siku tu Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuibabatua na kuitoa ilmu yake moja kwa moja katika moyo wake. Inna likulli shay'in ghawailu wa ghailatu al-ilm thalath: al-kadhab, yani al-kadhib, wa ghailatu thaniya, na msiba ambao unaowapata wale ambao waliotaallaq na masala ya ilmu ni an-nisyan. Maana yake ya kwamba ni kule mtu baada ya kusoma lakini akawa anasahau sahau kile ambacho alichokisoma, au kusahau kabisa bilkullia kwa ujumla. Umesoma ilmu baada ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kadhalika ukatambua hadithi za Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, lakini nasita kulla shay, ukasahau kila kitu. Kitu kama hiki ni msiba ambao tayari umeshatumbukia katika masaib, misiba ile ambayo ayoitaja al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na pia kadhalik alghailatu thalitha, na msiba ambao ni watatu. Na pia kadhalika naweza nikasema kwamba msiba huu ni mkubwa, lakini Imamu Ibn Shihab Az-Zuhri hajautamka na kadhalika hajatamka kwamba msiba huu huwa ni mkubwa, lakini pia kadhalika naweza nikapendekeza ya kwamba kuwa msiba huu ni msiba ambao ni mkubwa kweli kweli. Msiba wa tatu, ma hi hadhihi almusiba, ni msiba gani huu? Akasema ya kwamba ni adamu alamali bih, maana yake ya kwamba ni pale talibul ilm akajishughulisha na ilmu, akawa na ilmu kwa kiasi chake ambacho alichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akaacha kufanyia kazi kile ambacho alichokisoma. Naweza nikasema kwamba ni msiba ambao ni mkubwa kweli kweli. Umesoma alafu ukaacha kufanyia kazi kile ambacho ulichokisoma. Wallahi ni msiba ambao ni mkubwa kweli kweli. Na ndio maana hapa hapa wanachuoni kadhalika waja kusema kwamba kuna faida pale ambapo mtu atakaposoma ilmu kisha akaifanyia kazi. Wallahi kuna faida ambayo ni kubwa kweli kweli. Faida gani hiyo wanazungumza wanachuoni? Wanakuja kusema wanachuoni, lianna al-amal bil-ilm, kwa sababu pale ambapo utakapofanyia kazi, lianna al-amala bil-ilm, pale ambapo utakapofanyia kazi kile ambacho ulichokisoma, yuwarithuka Allahu ma lam ta'lam, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa anakupatia mithili ya urathi na ufumbuzi ambao mwanzo ulikuwa haufahamu. Yuwarithuka Allahu ma lam ta'lam. Limadha yuwarithuka Allahu ma lam ta'lam? Bifi'lika madha? Almurajaa wa taf'al wa ta'mal ma ta'allamt. Haya ni matunda ambayo wanazungumza wanachuoni wakizungumzia katika masala ya matunda ambayo yanapatikana kwa mtu ambaye mwenye kutaallaq na kuifanyia muraja na kuifanyia kazi kile kitu ambacho alichokifunzwa au kadhalika alichofundishwa na wanachuoni wengineo, Na pia kadhalika, baada ya kuwa tayari ameshapata ilmu, ameshasoma hadithi, ameshasoma maneno ya Allah jalla wa ala, alafu akafanyia kazi kile ambacho alichokisoma, maanake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfahamisha kitu ambacho mwanzo alikuwa hakifahamu awali. Yuwarithuka Allahu ma lam ta'lam. Sasa inna likulli shay'in ghawailu wa ghailatu al-ilm athalath, ghailatu al-ula al-kadhib, wa ghailatu athaniya an-nisyan, wa ghailatu athalitha adamu al-amalu bih. Sasa nasaha zangu ambazo nataka kuzitoa leo hii, bila shaka ninazipeleka nasaha zangu kwa wale ambao ni tulabu lililmi shar'i, wale ambao wanaotafuta ilmu ya kisheria, wasije wakaropokwa katika maneno yao baada ya kupewa fursa kuzungumza mbele ya waumini, wakaanza kuzungumza mambo ambayo yasiyofaa, kwamba jambo hili bwana bila shaka halina makosa, ameshazungumza Sheikh Ibn Taymiyyah, ameshazungumza Sheikh Albani katika masala haya, walam yaftah. Unakuta Sheikh huyo Ibn Uthaymeen au Albani wallahi hajapata kutoa fatwa katika masala hayo. Anazungumza mambo kama haya ili aonekane ni mwamba, aonekane kwamba yeye ni komesha kweli kweli katika masala ya kuhifadhi madubasha na makorokoro ya kiilmu na masala ya funun na fani. Lengo na madhumuni ya kwamba apate kusikika kwamba ni komesha, yuko vizuri katika masala ya ilmu, ni bahrun la tuqaddiruhu tila. Wallahi hadhihi almasaib walkawarith allati tusibu talib alilm alshar'i, wallahi hadhihi min almasaib walkawarith. Wa sallallahu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.